Kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku. Na bwana Mwijaku ameweza kufunguka bwana kuhusiana na issue nzima ya Hamisa Mobetto sasa hivi kubadilika shape lake. Hamisa Mobetto sasa hivi kazidi kupendeza kweli kweli. Hamisa Mobetto kawa si yule ambaye tulikuwa tunamfahamu toka mwaka 2018, 19, 20, 21. Sasa hivi mwaka 2022 Hamisa Mobetto kawa tofauti sana. Hasa watu wanazungumzia kuhusiana na shape, kalio lake jinsi ambavyo lilivyo. Watu wengi sana limeweza kuwatamanisha na kuona du, Hamisa Mobetto bwana anatubadilikia hivi hivi tunamuona. Kuna watu ambao wanapenda jinsi ambavyo Hamisa Mobetto alivyo, lakini kuna watu ambao pia wanasema kwamba Hamisa Mobetto bwana angerudi kama ambavyo alikuwa zamani, mbona alikuwa ni mzuri sana kuliko sasa hivi alivyoanza kunenepesha makalio. Unaona bwana, lakini watu wengine pia wanatoa kasoro na kusema kwamba eti kalio la Hamisa Mobetto bwana ni kubwa lakini mapaja ni madogo. Sasa sijui hiyo inakuwaje tena. Wanasaikolojia wa mambo mtujuze hapo. Wanasema kwamba kalio la Hamisa Mobetto ni kweli ni original. Sasa hivi zile habari za vigodoro havipo, habari za vigodoro hizo habari hazipo tena. Watu wameshaamini kwamba ni OG kwa sababu mabonde mabonde yanaonekana, ni kalio fulani hivi lina mabonde mabonde, na watu wanasema kwamba ukiona kalio lina mabonde mabonde basi jua hilo ni original. Lakini kalio la kutengenezwa siku zote waga liko smooth, yani limelingana kila sehemu. Unaona bwana, kwa sababu simetengeneza, yani ni kama vile nyama wamezijaza, wamepuliza mavitu fulani mle ndani, kwa limetuna hivi, kwa haliwezi kuwa na mabonde mabonde. Lakini kalio original anakuambia kwamba mabonde mabonde lazima yawepo kwenye kalio. Kwa maana yake Hamisa Mobetto bwana, watu wengi wanasema kwamba kalio lake ni original kwa sababu mabonde mabonde yapo yanaonekana kabisa. Unaona bwana. So Mwijaku baada ya kuona pia shape la mwanadada Hamisa Mobetto lilivyopendeza limekuwa la hatari kweli kweli, Mwijaku amekuja na kusema kwamba basi hapa mjomba udenda unamtoka Hamisa Mobetto. Manake hapa lazima anamaanisha Diamond Platnumz kwamba hapo akiona hivyo basi udenda lazima unamtoka kwa sababu Hamisa Mobetto kawa mchuro. Hamisa Mobetto sio mchuro, akawa mcharo. Kawa mzuri yani. Mobetto kapendeza kweli kweli, Mobetto kang'ara kweli kweli. Mobetto hashikiki tena. Mobetto si yule wa dhamani. Mobetto huyu ni mwingine kabisa. Watu wanasema kwamba Zari the Boss Lady pia akiona hivyo basi anapagawa kabisa, anachanganyikiwa kwamba da, huyu mtoto vipi tena jamani, mbona anakuja kunitoa kwenye game hivi hivi naona. Baada ya Mwijaku kuwa amesema kwamba basi hapo mjomba akiona hivyo udenda unamtoka, huyu akaja akasema kote, alafu sema kwamba Mwijaku kupambana kote alafu hata ujibiwi, sasa inakuwaje? Mwingine akaja akasema kwamba Mwijaku we, anasema kwamba miguu haiendani na makalio, anasema kuna furushi la nguo hapo nyuma, kwamba miguu zake haziendani na kalio lake. Kalio linaonekana ni kubwa kweli kweli, lakini miguu zinaonekana ni midogo kweli kweli. Mwingine akaja akasema kwamba uliona range ya Hamisa Mobetto wa Mwijaku? Kwa sababu Mwijaku Hamisa Mobetto sasa hivi sio level za kina Babu Madevu. Anasema kwamba hawaendani kabisa, yani Mondi kachoka kachakaa. Anasema kwamba hawaendani kabisa. Hamisa manake sasa hivi si wa Rick Ross, si wa Diamond Platnumz, lazima awe na mtu fulani hivi mwingine kabisa tofauti. Mwingine akaja sasa kwamba Mwijaku we, magodoro yamejaa mpaka yamekaa upande, kwa sababu kwamba saizi yake yule mtoto wa Uswazi Mwananyamala na kale kasura kama yupo washroom. Kwa sababu kwamba wowowo la mchongo hilo Mwijaku, wacha kumsifia bure. Mwingine akaja akasema mandevu kila mtu anamtaka, maana ndo anaongoza hadi haya bwana. Mwingine akaja akasema kwamba na wewe Mwijaku naye ana makalio. Huyu mwingine akaja pia akasema na vyenye shape lake aliyemchonga kawa kama mandazi. Anasema kwamba hapo roho mbio mbio kweli kweli. Zari the Boss Lady kwamba shape yake walimchonga vibaya, so amekuwa kama andazi. So akimuona Hamisa Mobetto roho yake ni mbio mbio kweli kweli. Kwa sababu kwamba waoneshe Wanyarwanda kwanza Watanzania kuwa ni kisu. Kwa sababu kwamba Wanyarwanda wako vizuri, wewe atwendi Uturuki bwana sie.
Huyu akaja akasema kwamba wenye Rwanda wanavutia mbaya mbovu, Hamisa Mobetto kwao ni kama kigo. Mwingine akaja akasema kwamba unatia huruma sana, kinacho kushtua kwa Mobetto ni range au ni nini au hilo wowowe lililo na maporomoko. Anasema wakati wowote wadada wa Kigali ni natural. Anasema kwamba tulia kabisa, usimfananisha Hamisa Mobetto na wadada wa Kigali wewe. Akaja akasema kwamba akaja akasemaje? Anasema wewe usijefananisha Hamisa Mobetto na pisi za Kigali wewe, hata ingii hata robo. Anasema kwamba ya yule ambaye hana hata makeup, yeye pamoja na makeup yake, lakini bado sana. Anasema tuulize sisi tuliofika Rwanda na tukaishi miaka kadhaa. Tanzania ambao wameshafika Rwanda na wanajua pisi za Rwanda zilivyo. Huyu akaja akasema kwamba mimi nipo tayari kufungua mashtaka kwa hawa jamaa wasiompenda Hamisa Mobetto, naombeni maelezo. Mwingine akaja akasema kwamba watu wapewe ndege wewe, kwamba watu wanapewa ndege wewe bado upo kwenye renji tu. Mwingine akaja akasema kwamba hata mimi renji ningetoa kia nani kama ni hivi, hata mimi renji ningetoa. Huyu akaja akasema kwamba na hata kibagadu huna. Tena hata kibagadu huna. Mwingine akaja akasema kwamba kuwa na adabu wewe, kwa sababu kwamba ungetoa wapi huna. Anasema kwamba ujue kama ipo ingeshapata mmiliki. Mwingine akaja akasema kwamba linatingishika, alafu akaweka emoji za moto kwamba wowowo la Hamisa Mobetto linatingishika kweli kweli. Huyu akaja akasema na mimi nimeona jamani, kwa sababu kwamba nimekumisi sana. Mwingine akaja akasema kwamba linatingisha ubora pamoja na ujazo. Mama la mama, kwamba ringisha ubora pamoja na ujazo, kwa sababu kwamba sema kalio lake pamoja na mapaja haviendani kabisa, mapaja membamba sana. Kwa sababu kwamba hata sielewi jamani, ana nini hii, mbona amejaribu hivi jamani, huyu si Mobetto jamani, yule ambaye tulikuwa tunamfahamu. Kwa sababu kwamba huyu ni Mobetto kumbe jamani. Huyu akaja akasema kwamba my happiness always filled with joy when I see you like this. Mwingine akaja akasema kwamba oh, anikujua humu anafaidi sana. Jamani, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.